Hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa, hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi. Unaona hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka, mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima. Na mtaanza kuona sisi huku tukija kutembea. Mnataka tukuje? Eh? Sisi tunataka tutengeneze uhusiano ya kisiasa ya miaka na miaka. Na this coming election ndio tutasili urafiki wetu kwa debe. Najua urafiki inakuja pale kwa debe. Nyinyi mlikuwa mnaweka debe yenu, sisi tunaweka yetu. Sasa tunataka tuweke debe moja. Tunaweka debe moja. Na tutakubaliana, hakuna shida. Tutakaa viongozi tuone vile tutapanga vizuri, tukae, tukuje tumwambie nyinyi mpango ni huu. Nyinyi sasa mfanye yenu. Bora tutafute serikali ya kulinda uchumi na ya kuheshimu Wakenya. Tukiamua watu ni marafiki zetu, inakuwaga namna hiyo. Pia tunakumbuka mwaka wa 2007 kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka alisaidia Mwai Kibaki akiwa na matatizo, ameshinda kura ya rais lakini hana wabunge ya kuendesha serikali. Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence.